Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Nape Nnauye amesema kuwa Tanzania hawana budi kuunga mkono juhudi za serikali za kuweka mazingira rafiki kwa uwekezaji kwa kuwa dunia nzima inatumia njia hiyo katika kukuza uchumi wake. Waziri Nnauye ametoa kauli hiyo jijini Dar es Salaam baada ya kuzindua rasmi mahojiano ya pamoja ya vyombo vya habari vya China na Afrika kwa ajili ya kuandika kwa undani habari za uwekezaji wa kampuni za China katika Afrika. Elisha Elia ameandaa taarifa zaidi.
Kwa miaka mingi Tanzania tangu ilipokuwa taifa huru imekuwa ikishirikiana na nchi mbalimbali rafiki katika kujiletea maendeleo, lakini imekuwa rafiki na ndugu wa kweli na China kama ilivyo kwa nchi nyingine. Kufuatia hali hiyo, China imekuwa ikishirikiana na bara la Afrika hasa Tanzania, ikiwamo katika nyanja mbalimbali kama uchumi na kijamii, jambo linalomsukuma Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Nape Nnauye kusema watu wanaobeza juhudi za serikali katika suala la uwekezaji hawajui walitendalo.
Ukiangalia maendeleo mengi unayoyaona, hata Marekani wenyewe wanawategemea Wachina sana. Sasa sembuse sisi bara la Afrika, sisi wa Tanzania, wanaobeza na wabeze, lakini yako mambo yanaonekana, na kama wanabeza leo, kesho watatambua mchango wa uwekezaji katika hizi nchi maskini.
Kwa upande wake, naibu waziri wa habari na uenezi wa serikali ya China Sun Zong amesema ushirikiano uliopo kati ya China na bara la Afrika hasa Tanzania unahitaji kuenziwa na kusisitiza kuwa vyombo vya habari vya mataifa hayo vina jukumu la kuhakikisha mema na mazuri yao yanaifikia dunia.
效果显著，对此非洲各国给予高度评价和积极响应。
Ukurasa mpya umefunguliwa kwa mfululizo wa ushirikiano wa Kiafrika baina ya China na Afrika baada ya kuingia karne mpya.
Naye mkurugenzi mkuu wa shirika la utangazaji Tanzania TBC Dr. Ayubu Rioba amesema shirika hilo limeendelea kujiimarisha katika nyanja mbalimbali na kutoa wito kwa wanahabari kutoka China kushirikiana na wenzao wa Tanzania ili jamii ziweze kuishi bila kupoteza misingi ya mataifa yao badala ya kupatiwa maadili yasiyofaa kutoka katika tamaduni nyingine.
Ndugu zangu wote wanahabari wa vyombo vya habari kutoka China, tuweze kushirikiana. Tunayo mipango kadha wa kadha ambayo tukiiweka pamoja itatunufaisha wote, na tunajitahidi kuhakikisha kwamba katika dunia ya sasa tusibaki kama redio, kama televisheni. Hapana, ni lazima tuhakikishe tunatengeneza mwingiliano kati ya redio, televisheni pamoja na mitandao ya kijamii ambako ndio vijana wengi wanapatikana.
Uzinduzi wa mkakati huo wa kuunganisha nguvu ya pamoja kwa vyombo vya habari vya China na Afrika hususani Tanzania ni mwanzo wa kutilia mkazo ushirikiano wa China na Afrika uliodumu kwa miaka 60 sasa. Mimi ni Elisha Elia, TBC, Dar es Salaam.